Kama mama sasa hivi tumeona Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu leo rasmi amebarikiwa kupata mtoto wake wa kwanza wa kiume. Labda kama mama una neno gani kwa Wema Sepetu?
Mimi ninasema kwanza Wema alipata mitihani mingi tu, mingi mingi mingi, lakini amestamili, amevumilia, ameleta subra na mpaka Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa riziki yake. Kwa sababu binadamu sisi mpaka vijana wetu hawa watoto wetu unatakiwa uwe na subra, kwa sababu huwezi kujua Mungu amepanga nini. Na kila kitu Mungu anapotaka mwenyewe ndo anakuletea. Hata kufa, hata mtu akisema apiga matunguri na nini ufe, ufi kama siku yako haijafika. Utaugua, utapona, utadunda kama kawaida. Kwa hiyo hata yeye Wema mimi nimefurahi, namuombea Mwenyezi Mungu amkuzie mtoto wake alojifungua leo, awe mkubwa, atambe kama hizi anavyotamba na watoto wao. Kavuta subra sana na Mwenyezi Mungu matokeo yake akampa. Ametukanwa, amenini, lakini amevumilia yote mpaka Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa riziki yake leo. Kwa hiyo nawaambia vijana wavute subra. Sio mtu hajapata tumbo, hajapata mimba, yeye ana wanga, anaroga, anaenda wapi? Huwezi kupata kabla Mungu hajapenda.
Ni kitu gani ambacho pengine ulikuwa kinakuvutia zaidi kwa Wema kipindi bado hajapata mtoto, kutokana na kwamba alikuwa anatukanwa sana, anazungumzwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii? Wewe kama mama, ni kitu gani ambacho binafsi ulikuwa unakipenda kutoka kwa Wema?
Mimi nilikuwa napenda yeye hajali. Yeye hajali, yeye alikuwa anamwamini Mungu tu. Anajua Mungu akipenda atanipa, kama hajapenda basi lakini hakukata tamaa, ndio maana Mungu amempa. Kwa hiyo mimi namsifia, alileta uvumilivu. Hakujali matusi anotukanwa, anatembea. Yaani ametukanwa sana, ameambiwa amekatwa utumbo, hatazaa, ameambiwa nini, yote ameambiwa, lakini Mungu ameambia sasa nawaonyesha kama Mungu yupo. Huyu ilikuwa kizazi chake. Watu wengine wanakuwa vizazi vyao viko mbali.
Neno moja pia kwa Whozu, Chibaba mwenyewe, mume wake na Wema.
Mimi namwambia Whozu, baba mwenyewe, baba mtoto wa kiume, nampa hongera. Ameweza, amepata mtoto wake wa kiume. Mwenyezi Mungu awakuzie tu, amwambie avute subra, manake mababa hawa kawaida wanapoona mama analea wanatoka nje kidogo. Kwa hiyo mimi namwambia Whozu alee mtoto na mama mtoto. Avute subra, walee mtoto kama alivyovuta subra Wema akapata mtoto, na yeye avute subra, asitoke nje, walee mtoto.
Mama, mimi nina swali la kuongezea, na linapokuwa limetokea jambo kama hili, kuna wapo ambao wanaongea kwa mazuri, wengine wanaongea kwa mabaya. Msafara mamba na kenge wakosi. Mara baada ya Wema kuweza kupata mtoto, posti zimepostiwa nyingi, kila mtu ameposti. Wapo ambao wamesema kwamba Wema anakosea, mtoto hata wiki bado, mwisho wa siku unaenda unaposti. Kuna vile vijicho vya husda ambavyo wengi watamani ama hawakupenda kile ambacho Wema anacho sasa hivi. Kama mzazi unasemaje Wema siku ya kwanza tu anapata mtoto anamposti? Hii imekaje sasa?
Nikwambie kitu, ni raha. Yaani yule amejisikia raha mpaka hakujielewa. Mimi simuoni kama ana makosa, kwa sababu ile amejisikia raha. Wewe mtu huja akipata kitu na umetukanwa matusi chungu nzima, Mungu amekujalia umepata mtoto. Kwa hiyo ni lazima ile ni raha, tusimlaumu. Wanomlaumu wote tu hawajielewi jamani. Tumwachieni mwenyewe aone raha, tumwachieni mwenyewe afurahike, na Mungu atamlinda mtoto wake, kwa sababu wewe mwenyewe ile ni raha mpaka ikamfanya akawa akamposti mtoto wake. Kusema binadamu ni jambo la kawaida. Hakuna binadamu asiosema na asiosemwa. Na ukiwa husemwi nenda katafute dawa ujiogeshe, lakini kila binadamu lazima anasemwa. Kwa hiyo wao wamseme, lakini yeye ndio kishamposti mtoto wake na mtoto Mungu ameshampa. Kwa hiyo ndio binadamu. Alipokuwa hana mtoto alikuwa anamsema. Hazai. Sasa akapata mtoto wake anamposti pia anongwa. Binadamu hatujakamilika sisi.
Mapema sana kumposti.
Mwacheni amposti, raha yake. Hiyo ni raha yake jamani, mwacheni amposti, anaona raha, hamjui anajisikia vipi jamani. Manake unapo wewe mwenyewe tu hata ukiwa kukaa kama Wema alivyokaa, umepata mtoto unaona raha, unampiga piga picha, unamfanya nini? Kwa hiyo ni raha yake jamani, mwacheni na mtoto wake, watu wasimuingilie. Watu tu wamezoea kumsema sema, muache wasimseme, wamuache.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.